Moyo wangu, e Mungu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, e Mungu, e Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, e Mungu, kaniongoze katika njia ya haki milele, maana wewe uliyeniumba uzima wangu, e Mungu, we, e Mungu, unichunguze ujue moyo wangu. Keti chini. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, e Mungu, e Mungu, unichunguze ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu. Haleluya. Unifinyange, unifinyange, unifanye kama wewe upendavyo. Mwambie Bwana,
Unifinyange,
unifanye kuwa kama upendavyo. Asante Yesu wa baraka, asante Mungu wa baraka, asante mfalme wa ajabu. Pokea sifa Bwana. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Weka mkono juu, sema haleluya. Weka mkono juu, sema haleluya. Simsalimie mwenzako pia unapomkaribisha katika mwezi mpya, katika jina la Yesu, mwezi wa pili, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wakaribisha mtu, karibisha mtu, karibisha mtu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Niwakaribishe pia nyote mkutano wetu wa kwanza wa mwezi huu. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. So nisaidie kupeana salamu zangu, maana siwezi fika hapo. Mpatie salamu zako, mwambie hizi ni za Pastor Simiyu. Mwambie hizi ni zangu. Amen. Ninataka kuleta ujumbe alafu tuendelee. Wakati mwingine saa zile unaitwa uhubiri ndio Mungu anabadilisha ujumbe, saa zingine inakuwaga changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Saa zile ndio unaandaliwa sasa, unaitwa, alafu Mungu ndiye anakuambia sasa, Simiyu, badilisha hii, ndio nataka uhubiri. Wakati mwingine inakuwaga changamoto, lakini you surrender, alafu Mungu anafanya vile anataka. So hatutaendelea pale pale nilikuwa nimeachilia. Kuna jambo jipya Mungu anataka kutufunza siku ya leo, na naona ameisukuma sana sana sana. Ilikuwa ni jambo niongee nikishamaliza kuhubiri, lakini limesukumwa kabisa. Mungu anasema chukua muda mzuri ya kuileta kwa watu wangu. Mwenye masikio tafadhali na asikie na atege masikio hapa katika jina la Yesu Kristo, sema amina. Haleluya.
Amen. Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter number 17, we know the story. Ni sehemu ndefu, lakini mimi nitasoma chache nikichukua point, nikichukua point tunaposonga na tumebarikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema haleluya. 17, lakini sisi tunaanzia pale mstari wa 7. Lakini tunajua hapo juu kulikuwako na njaa, kulikuwako na shida kule Samaria. Ilikuwa ni wakati ambao hakukuwa sawa. Mstari wa 7 Biblia inasema hivi, ama mstari wa 7 unasema, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka. Mahali ambapo Elijah mtumishi wa Mungu alikuwako, tunajua mahali ambapo pana maji pako na uhai. Biblia inasema ya kwamba kile kijito kikakauka kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Tunakumbuka alikuwa ametabiri hakutakuwa na mvua kwa miaka mingapi? 3.5. So kusiponyesha ni nini inafanyika? Njaa inafanya nini? Inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na njaa. So ni wakati wa njaa. Ni wakati wa nini? Wa njaa. Na wakati wa njaa tunaona ya kwamba wengine mahali walikuwa wanategemea waendelee vizuri pia panaisha. Kwa wakati wa njaa, Elijah alikuwa anategemea kile kijito, pengine ndiye angekunywa yale maji ama ndiye angeoga na yale maji. Tunakumbuka ya kwamba alikuwa analishwa na kunguru. Biblia inasema hata kile kijito kikakauka, mahala ambapo alikuwa anategemea pakaweza kuisha. Biblia inaendelea kusema ya kwamba kikakauka kile kijito kikakauka kwa sababu ya nini? Ya mvua haikukuwako. Neno la Bwana likamjia. Neno la Bwana wakati wa njaa na wakati wa mahali ulikuwa unategemea pakiisha, sikiliza Mungu anasema nini. Wakati wa machozi, msikilize Mungu anasema nini. Wakati uko kwa shida, sikiliza Mungu anasema nini. Wakati wa kupungukiwa, sikilize Mungu anasema nini. Wakati wa changamoto, msikilize Mungu anasema nini. Maana neno la Mungu huwa linanena juu ya maisha yetu. Mungu hawezi akatuacha tuteseke na tuangamie, maana neno la Mungu hutupatia mwelekeo. Neno la Mungu hutupatia matumaini. Neno la Mungu hutupatia uzima. Mtu wa Mungu mahali alikuwa anategemea imeenda. Sasa naona akijiuliza, sasa itakuwaje? Kutaendaje? Itakuwaje? Sasa nikitoka hapa ni wapi nitaenda? Ni wapi nitaanza? Akiwa katika hiyo hali, maandiko inasema neno la Mungu likamjia katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu tunapoendelea, ninakuomba katika jina la Yesu, wakati utapatwa na machozi, lisikilize neno la Bwana, maana Mungu hunena hata wakati wa machozi. Mungu hunena hata wakati wa ukosefu. Mungu hunena hata wakati umepungukiwa. Mungu hunena hata wakati wa huzuni. Mungu hunena hata wakati wa upweke. Mungu hunena wakati unasema sasa hii imeisha, nitaenda wapi? Nitafanya aje? Lazima masikio yako ya ndani ikuwe mwangalifu sana, maana huo ndio wakati ambao Mungu huachilia neno lake. Napenda sana ukisoma Yeremia, ukisoma Ezekieli, imejawa na kusema neno la Bwana likanijia, neno la Bwana likanijia, neno la Bwana likanijia, likaniambia, neno la Bwana likanijia, likaniambia, neno la Bwana likanijia, likaniambia. Ninaomba mwaka huu katika jina la Yesu uwe na ufahamu na ujue ya kwamba neno la Bwana hukukujia wewe, na litakuja sana kuongea, na litakuja sana kusema katika jina la Yesu, maana neno la Bwana halitarudi bure, maana neno la Bwana limekuja kutimiza makusudi ya Bwana na mapenzi ya Mungu.
Wakati wa machozi, neno la Bwana huja kutimiza makusudi ya Mungu juu yako. Wakati wa ukosefu, neno la Bwana huja kutimiza makusudi ya Bwana. Kila nitakuomba mwaka huu, jifunze kumsikiliza Mungu, jifunze kumsikiliza Mungu. Kwa miaka mingi umemwambia, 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 umemwambia. Asubuhi umeenda kwa maombi ukamwambia Baba, nifungulie mlango, Baba nipatie chakula. Jioni ukamwambia Baba, nimekuja unilinde na unitendee mema. Ni lini umemsikiliza vile anasema? Wacha nikwambie, tunamtumikia Mungu ambaye anajua kureply. Sema Mungu wangu ni Mungu anajua kureply. Kila mara ukitumia mtu wa rafa lazima ungojea reply. Nikikutumia message nikwambie habari yako na ngojea uniambie mzuri. Usiponiambia mzuri siwezi endelea kukutumia message ingine mpaka ureply. Leo nimekuja kusema tunamtumikia Mungu ambaye ana reply, ana reply, anajua kujibu. Na ninaomba mwaka huu usimame utoe ushuhuda useme nilikuwa nimepatwa na magonjwa, lakini neno la Bwana likanijia, lakini neno la Bwana likanijia likaniambia. Tulikuwa hospitali na mtoto yangu, lakini neno la Bwana likanijia likaniambia. Nilikuwa na madeni mengi, lakini neno la Bwana likanijia likaniambia. Tunamtumikia Mungu ambaye anajibu, ambaye anajibu. Fungua masikio yako musikilize. Haleluya, haleluya. Kile ambacho alikuwa anategemea kimekauka. Hata wewe wakati mwingine penye huwa unategemea, saa zingine huwa inakuangusha. Ulitegemea fulani akupee pesa hii wiki, ikaenda hivyo, ukabaki ukashindwa, itakuwaje? Ulitegemea biashara yako itafanya hivi, ulitegemea hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati tegemeo lako limeondoka, wakati supply yako imeondoka, hapo ndipo utasikia ukituambia, kisha neno la Bwana likanijia na kusema. Hiyo ni ya power katika jina la Yesu, hiyo ni ya nguvu katika jina la Yesu. Sio rafiki yangu alikuja, sio jirani yangu alikuja, sio pasta alikuja, neno la Bwana likanijia. Pasta, nililala na wasiwasi nikishindwa itakuwaje, lakini usiku wa manane nikiendelea kulala, neno la Bwana likanijia, neno la Bwana likanijia, neno la Bwana likukujia ukiwa kwa biashara, likukujia ukiwa kwa nyumba yako, likukujia ukiwa barabarani, likukujia ukiwa umelala, likukujia sakatala baba shanda ekatariabaroza. Natangaza tunamtumikia Mungu ambaye ana reply. Tunamtumikia Mungu ambaye anausema. Maandiko yanasema kisha neno la Bwana likamjia, likafanya nini? Likamjia likisema, ondoka hapa. Nasema neno la Mungu linapeana direction. Wacha nikuambie leo. Hapa Elijah hajui sasa nikitoka hapa naenda wapi? Nikitoka hapa kutakuwa aje? Na nimekaa hapa, nilijua pengine nitakaa hapa kwa miaka 3.5. Pengine hapa ndiye alikuwa amejenga nyumba yake. Akasema hapa nitaendelea kufanya irrigation polepole. Akasema hapa ndio huwa nachota maji ya kuoga, ya kukunywa, ya kufanya nini. Wakati iliisha ikakauka kwa sababu ya ukosefu wa mvua, Elijah sasa akashindwa, sasa kutakuwaje? Sasa nikitoka hapa nitaenda wapi? Nasikia nchi nzima hakuna maji, ni nchi nzima hainyeshi, na mimi ndio nilitabiri kusinyeshe. Nikitoka hapa naenda wapi? Unajua saa zingine unashindagwa, step ingine utachukua ni gani? Unajua saa zingine nafikaga mahali unauliza, hata unasema hata mahali imefika sasa, sijui la kufanya. Pastor, mimi niko tu, maana sasa sijui ni gani.
Mbinu zote zenye najua nimejaribu pasta, mahali nimefika, sijui sasa niache, sijui niache. Maandiko inasema neno la Bwana likamujia, neno la Bwana likamujia, neno la Mungu ndio limwambia ondoka. Haleluya! Neno la Bwana likamwambia fanya nini? Ondoka hapa, kwa sababu neno la Bwana linajua mahali pengine. Naomba Mungu atusaidie tumusikilize kabisa. Acha nikuambie, kwa vitu vingine tunataka kuambia watu tumefika mwisho, kumbe hatufai. Viko vitu vingine tunataka kuambia watu sijui nifanye aje, kumbe hatufai. Tunafaa kusimama tunyamaze, tusikie vile Mungu anasema, tusikie neno la Mungu litanipatia mwelekeo ya kwenda wapi, kwa sababu hilo neno ndio lilikuwa limebeba mahali yeye ataenda. Likamwambia ondoka, fanya nini? Fanya nini? Mungu alikuwa anataka kumuinua Ibrahimu. Mungu alikuwa anataka kumfanya mkuu Ibrahimu. Alikuwa anataka kufanya jina lake liwe kubwa. Maandiko nasema neno la Mungu likamjia, likamwambia ondoka. Bwana asifiwe. Likamwambia fanya nini? Ondoka. Sasa sikia vile ameambiwa mstari wa 9. Ondoka uende Sarepta. Ondoka uende wapi? Maana Mungu ana mpango na wewe. Toka mwenzako mwambie Mungu ana mpango na wewe. Mwambie mwenzako Mungu ana mpango na wewe. Akamwambia ondoka uende wapi? Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Enda ufanye nini huko? Enda ukae huko. Tazama nimemwagiza. Aha. Aha. Tazama nimefanya nini? Nimesha communicate na mtu. Nishaandaa mtu. Nimeongea na mtu Sarepta kwa sababu yako. Inua mkono juu katika jina la Yesu, nitabiri hii. Ninaomba Mungu aongee na mtu kwa sababu yako. Ninaomba Mungu aongee na mtu kwa sababu yako. Kuna mtu Mungu ataongea naye kwa sababu yako. Pengine haumjui, sijui ni nani Mungu, sijui ni nani, lakini Mungu akamwambia ondoka, enda Sarepta. Kuna mama nimeongea na yeye. Tunamtumikia Mungu ambaye shida ulizo nazo anaweza akaongea na mtu somewhere, hata kama umjui. Ninaomba mwaka huu Baba aongee na mtu kwa ajili yako, aongee na mtu kwa ajili yako, aongee na mtu kwa ajili ya biashara yako, aongee na mtu kwa ajili ya maisha yako, aongee na mtu kwa ajili ya njia zako. Ninaomba Mungu aongeleshe mtu kwa ajili yako. Akamwambia vipi? Tazama, nimeagiza mtu, nimekuangalia hapa, nimeona mto umekauka, nimeona una mahali pa kwenda. Mimi Mungu nikaamua niongee na mtu kwa ajili yako, na wewe haujui. Sasa ndio nimekuja kukuambia ondoka uende Sarepta, maana nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Kwa kifupi, nimeagiza mtu akutane na mahitaji yako. Kwa sababu mto umekauka na kuna njaa hapa, shida ni chakula. Ndio kama zako hapa, shida ni chakula. So unahitaji chakula. Ameagiza mtu. Sasa tunaanza tukichange kwa message yetu. Number 1, sema mwanamke mjane. Sema mwanamke mjane. Je, alipaswa kutumwa kwa mwanamke mjane? Kwani hiyo mji haikukuwa na wanawake ambao wameolewa na wako na pesa? Na ni wakati gani Mungu unatumana? Kabla hatujafika huko, nataka nikuambie shida hii. Yule mwanamke mjane alikuwa na shida, na mtumishi wa Mungu alikuwa na shida, na Mungu alikuwa anataka kufanyia mwanamke mjane miujiza. Mungu hakumpeleka Sidoni kule Sarepta kwa ajili yake. Nataka unisikilize vizuri. Mungu alimpeleka kwa ajili ya yule mwanamke. Sasa number 1, tunaona ni mwanamke, kuna kitu Lakini wewe ndio nataka umulishe. Sikiliza, kwa sababu muujiza wako upo katika kumlisha. Kwa sababu muujiza yako wewe mwanamke, kumbuka Mungu anafanya hivyo kwa sababu Mungu ndio mume wake, anaitwa mume wa wajane. Na sasa Mungu anataka kulisha mke wake, maana Bible inasema yeye ni mume wa wajane. Na sikiliza, Mungu anataka kulisha, maana yeye ni mume wa wajane, lakini Mungu ndiye alisha huyu mwanamke, lazima atumie mwanadamu kumulisha yeye katika jina la Yesu. Jambo lingine ningelipenda kusema ni ukuwe macho, maana Mungu anatumia watumishi wake kuleta mabadiliko kwa maisha yako, kuleta miujiza kwa maisha yako katika jina la Yesu. Mwaka huu nasema iweni waangalifu sana, maana jumbe zingine nitahubiri ni Mungu amenituma kwako, jumbe zingine nitahubiri ni Mungu amenituma kwako, kwa sababu anataka kufanyia muujiza katika jina la Yesu. Sema amen. Safari ya Sarepta. Geukia mwenzako mwambie twende Sarepta. Geukia mwenzako mwambie twende Sarepta sasa. Umeingia kwa gari? Twende Sarepta. Hallelujah. Verses number what? Verses number what? Hallelujah. Tell your neighbor we don't give because we have. Geuka mwenzako mwambie hatutoi kwa sababu tuko nayo. Kutoa kwa sababu uko nayo haina nguvu kwa maisha yako. Na ni vizuri ujue wakati huo unatoa kwa sababu uko nayo. Sasa angalia hapa tunaingia ni mambo na kutoa. Na tunaambiwa ni nani anaenda ambiwa atoe? Mwanamke. Mwanamke. Elijah ndiye alipaswa abebe chakula ampelekee. Inua mkono juu mwambie Mungu nisaidie nikuelewe hii mwaka. Inua mkono juu sema Bwana Mungu nisaidie nikuelewe vile unafanya vitu. Mwambie Mungu nisaidie nikuelewe vile unaoperate na kufanya vitu vyako. Nakataa kukutaja na kukuasa kulingana vile najua, bali nisaidie nikuelewe. Nisaidie nikuelewe vile ambavyo unafanya vitu. Kabla sijaenda hapo, kuna mwanamke alienda kwa ng'anga. Wakati wa muujiza wake ulikuwa umefika. Ndio kama kumwambie elewa vile Mungu anafanya kazi. Wangapi wameona hiyo kakilipu? Kuna mwanamke alienda kwa ng'anga, alipofika akamwambia ng'anga, mimi nimefungiwa nyumba. Ng'anga akarudi haraka akamwambia kuna zile affordable house, enda huko. Enda polisi wakupatie pesa. Unajua miracle yake ilikuwa kwa ng'anga. Unajua ng'anga kama angeongea hivyo, maisha huyo mwanamke haingebadilika. Lakini Wakenya na watu wengi wanalaumu ng'anga. Mimi silaumu ng'anga. Hata wewe kuna wengi wengi hapa wamesema, ni mhubiri wa aina gani? Hawa wahubiri wa kisasa, mbona alimuongelesha vibaya? Kama angemuongelesha hivyo, pengine angempatia 2000, pengine angempatia 5000. Lakini vile alimuongelesha iliprovoke na ikasumbua Wakenya. Akatrend. Ni wangapi walikuja kwa hiyo line na hawajatrend? Kuna mwenye ametrend? Si ni yule aliongeleshwa vibaya? Sasa sikiliza, muujiza wa ule dada ulikuwa kwa ng'anga kuongea vile aliongea. Mimi si serikali, enda polisi. Enda affordable houses huko ndio iko. Kuna watu wakaangalia wakaona ng'anga, mbona unamfanyia hivi? Mbona ng'anga unamfanyia hivi? Nafikiri kuna polisi alijitokeza. Kuna mtu alijitokeza akasema nitampatia nyumba kwa miaka 2 bila kulipa. Kuna askari amechangisha 240,000. Na hii wiki ikifika huyo mama atakuwa na pesa mingi. Na atatrend, utasikia bonfire imemchukua inampeleka Mombasa. Atapanda jumbo jet na hajawahi panda. Utasikia wengine wameanza kumchukua wa market products zao. Kama ng'anga angeongea mbaya, huyo mwanamke muujiza wake haungepatikana. Muujiza wake ulikuwa umefichwa Mungu nisaidie nikuelewe vile unafanya kazi. Saa hii wale wenye wanalaumu Ng'ang'a, huyo dada anakaa vizuri hata kuwashinda. Huyo dada anakaa vizuri kuwashinda. Kama Ng'ang'a angeongea hivyo, muujiza ungepatikana. Inua mkono juu tena useme, Mungu nisaidie nikuelewe vile unafanya kazi. Haya, tuendelee kusoma mstari wa 10. Basi akaondoka Elijah akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe lo, mwanamke mjane. Sema mwanamke mjane. Sema mwanamke mjane. Kumbe mwanamke mjane yuko pale akiokota nini? Akiokota kuni. Akamwita akamwambia, mama akasema aje? Mama fanya nini? Niletee. Sema niletee. Na kuomba maji kidogo, maji, maji, maji kidogo, sio nyingi. Uniletee maji kidogo chomboni nipate kunywa. Nipate kufanya nini? I'm talking about giving. Godly giving. There are points I'll give you. Niletee maji kidogo chomboni nifanye nini? Maana ile safari nimetoka na mto ulikauka ambao nilikuwa nategemea. Sasa nimetumwa kwako, ni wewe ndiye Mungu ameona akuinue. Inua mkono juu, sema Mungu nisaidie nikuelewe. Mungu nisaidie nikuelewe. Sikiliza, usiningojee nikuje kwa nyumba yako. Hapana, sikiliza neno la Mungu vizuri. Zingine neno zingine ni Mungu anakuaga ametumana kwako, anakupatia opportunity ya kukuinua wewe, lakini unakosa ufahamu. Akamwambia nipatie maji. Kumbuka Mungu anataka kumfanyia muujiza, lakini penye Mungu anaanzia kuna vitu Mungu anaangalia kwa moyo wake, kuna vitu Mungu anaangalia. Utajifungia muujiza wako ama utafungulia muujiza wako katika jina la Yesu. Akamwambia nipe. Number one, Elijah, haupasi kumwambia huyu mama akupatie. Ni wewe unapaswa uende umuombee akuwe na maji. Enda umuombee akuwe na maji, haupasi kumuitisha. Na ndio maana Isaia 55 mstari wa 8, njia za Bwana sio kama zetu na mawazo ya Mungu sio kama yetu. Nakataa kujaribu kumwelewa Mungu na mawazo yangu vile ninajua. Nakataa kutumia akili zangu kumwelewa Mungu. Ninahitaji roho wa ufunuo kumwelewa Mungu vile anafanya kazi. Wengi wamekosa miujiza yao ni kwa sababu hawakuelewa. Wengi wamekosa uponyaji wao ni kwa sababu hawakuelewa. Wengi wamekosa kazi ni kwa sababu hawakuelewa. Nimekuja kugundua unahitaji kumwelewa Mungu vile anafanya kazi, na uache kuangalia mambo ya Mungu na macho ya kibinadamu. Wacha kuangalia kazi ya Mungu na macho ya kibinadamu. Wacha kuangalia vitu ya Mungu na akili ya mwanadamu. Baba, ninaomba nisaidie kukuelewa vile unaoperate, vile unafanya vitu vyako, maana mawazo yako sio kama yangu. Kumaanisha kile ninawaza sivyo wewe unawaza, vile ninaona sivyo wewe unaona. Basi ninaomba roho wa kukuelewa. Nipatie. Si wewe unapaswa kupewa, ni wewe unapaswa kupeana. Nipatie maji chomboni. Sikiliza vile anasema, nipatie maji kidogo chomboni. Haleluya, haleluya, haleluya. Nipe maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akiendea nini? Alipokuwa akiendea nini? Akamwambia, kuja, sijamaliza. Sijafanya nini? Sijamaliza bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema sijamaliza. Geuka mwenzako mwambie bado Mungu hajamaliza na wewe. Haleluya.
Geukia mwenzako mwambie Mungu bado hajamaliza na wewe. Mungu hajamaliza na wewe. Wale ambao wanafikiria Mungu amemalizana na wao, Mungu anasema kuja kuja, bado sijamaliza kuongea. Nimeongea moja na umeenda. Kuja kuja kuja. Niko hapa kutangaza katika jina la Yesu. Tunamtumikia Mungu ambaye si mwanadamu, na ninasikia akisema sijamaliza na wewe, usiondoke, sijamaliza kuongea. Usiondoke, sijamaliza kuongea. Usiondoke mama, sijamaliza kuongea. Nina kitu nataka kufanya kwa maisha yako, sasa usiende. Ule mama akasema kamaji nitampatia kidogo. Akakimbia, alipokuwa anakimbia akamwambia hapana, sijamaliza kuongea, mbona umeenda? Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, mama, sikuwa nimemaliza na wewe, sikiliza. Bwana asifiwe. Niletee na kuomba kipande, sema kipande, sema kipande cha mkate mkononi mwako. Kwa hivyo niletee lunch, sio maji peke yake. Nataka nini? Nataka chakula. Ni nani anaambiwa apeane chakula? Mwanamke mjane. Yeye ndiye anapaswa kufanya nini? Kupelekewa. Inua mkono juu tena, mwambie Mungu nisaidie nikuelewe vile unafanya kazi. Mungu naomba, hii ndio maombi mpya nimepata kuanzia sasa. Mungu nisaidie tu nikuelewe vile unafanya vitu. Tosha, sina shida nyingine. Nisaidie tu nikuelewe vile unafanya. Alipokuwa tena akamwambia niletee na kamkate kadogo, kamaji kadogo na kamkate. Hakutaka kubwa, alisema maji kidogo, mkate kidogo, sio kubwa, kidogo, kwa sababu nyingi ni yako, kidogo ni yangu. Ndio kama zako mwambie nyingi ni yako. Ndio kama zako mwambie Mungu hataki nyingi, anataka kidogo. Akamwambia niletee na mkate kidogo. Nini? Kipande cha mkate mkononi mwako. Mstari wa 12, naye akasema kama Bwana Mungu wako. Kama nani? Kama nani? Ni nani huyu anaongea? Mwanamke akajibu akasema aje? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina. Geukia jirani mwambie sina. Sasa turudi nyuma. Mungu alimwambia aje Elijah? Ondoka, enda wapi? Ondoka, enda wapi? Kwa nini? Kwa nini? Maana kuna mwanamke mjane nimemwagiza akulishe, si akupee chakula. Sio kunipea chakula, kunilisha. Kulisha kunamaanisha kwamba zile siku nitakuwa hapo ni kule kwake. Si tunajua kulisha familia, tunaongea kulisha familia si kazi rahisi. Si apewe chakula tu naende, alishwe. Kumaanisha leo, kesho, kesho kutwa nitakulisha. Mungu alimwambia enda wapi? Maana kuna mtu nimefanya nini? Nimemwagiza akulishe, si akupee chakula kipande ya mkate, si akupee maji, akulishe. Alafu Elisha amefika mahali alitumwa na Mungu. Elisha amefanya nini? Amefika mahali alitumwa na Mungu. Mwenye Mungu amemwagiza. Hakuna mahali huyu mwanamke anatuambia Mungu alimuongelesha, lakini Mungu alidili na yeye. Lazima kulikuwako na vitu anahisi katika ulimwengu wa kiroho ya maisha yake. Hata kama Mungu hakumwambia, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu alihisi katika ulimwengu wa kiroho. Alipofika pale, mwenye Mungu amemwandaa. Bado ninaomba Mungu akusaidie ujue vile huwa anaagiza watu kufanya vitu. Hey. Mungu aliambia Elijah, nimeagiza mwanamke mjane atakulisha. Elijah ameenda pale, Mwanamke hajui chochote. Mwanamke anamwambiaje kenye umetuma uitishe? Kwa kifupi, sina. Na Mungu anasema nimemwagiza. Je, Elijah, je, Mungu ni muongo? Mungu ni muongo? Hapana. Mwanamke na wewe na mimi, Mungu tusaidie kuelewa vile huwa unaagiza watu, vile huwa unaongelesha watu. Hizi ni baadhi ya changamoto tulizo nazo wakati Mungu anatuandaa kufanya vitu hata hatujuagi. This is the greatest problem we have. Maana Mungu wetu si muongo, na lazima kuna vile Mungu alicommunicate na huyu mwanamke, lazima kuna vile Mungu aliongelesha huyu mwanamke, lakini hakuelewa. Na ndio maana ninazidi kuomba Mungu akusaidie mwaka huu, wakati amekuandaa kufanya jambo uelewe. Mungu akusaidie na akufunze kuelewa wakati amekuagiza kufanya jambo. Mwanamke ameagizwa na hajui, hajui chochote. Akamwambia sina. Akamwambia nini? Sina. Mungu alijua ako nayo. Je, alikuwa nayo ama hakuwa nayo? Je, alikuwa nayo ama hakuwa nayo? Sasa inategemea uangalie akili ya mwanamke aliongea akiwa amesimama wapi. Kumbuka nilikufunza tuko na miili mara ngapi? Tuko na miili mara ngapi? Tuko na mwili ya kihalisi na tuko na mwili ya kiroho. Sasa inategemea aliongea akiwa wapi. Haleluya. Inategemea aliongea akiwa anategemea wapi. Tukiwa mwenzako mwambie inajalisha sana. Unategemea wapi ili uweze kuongea. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ni msingi imara, mahali ambapo nasimama ili nichukue hatua. Sasa sikiliza wapendwa, niwape ufunuo. Ilijalisha sana alitegemea mwili upi kuongea. Kulingana na wewe, alisema sina. Alitegemea nini? Alikuwa nayo ama hakukuwa nayo? Alikuwa nayo ama hakukuwa nayo? Alikuwa nayo, lakini ilikuwa kidogo. Hiyo unategemea nini kusema hiyo? Alitegemea nini kuongea na hiyo? Alitegemea mwili wa kiroho ama alitegemea mwili wa kimwili? Alitumia mwili wa kihalisi, aliangalia na macho yake, akatumia akili yake. Hapa kwa nyumba yangu kaunga ni kadogo, kama mafuta ni kadogo, kwa hivyo hii kidogo inatoshana na sina. So alitegemea fikra, hali halisi ya kibinadamu, akili zake, mawazo yake ndiyo aliyotegemea. Alitegemea macho yake, akaona unga ni kadogo, mafuta ni kadogo, akaenda akaambia mtu wa Mungu hakuna kitu. Lakini Mungu aliangalia katika ulimwengu wa kiroho, we mama uko na chakula nyingi sana. Mungu hakumtuma akitegemea unga yake. Mungu hakumtuma kwa kuangalia unga yenye alikuwa nayo na kuangalia mafuta aliyokuwa nayo. Mungu aliangalia katika ulimwengu wa kiroho, wewe mama uko na chakula na utaishi miaka mingi. Kila mara Mungu akija kwako, angalia mfuko yako, angalia mfuko yako, angalia akaunti yako. Hataki utegemee mawazo yako ya kibinadamu, kwa maana Mungu wetu ni roho. Wanaongea na yeye roho, wanaowasiliana na yeye roho. Ukiegesha mwili haitaelewa. Mama akaingisha mwili kwa mambo ya roho. Geuka jirani mwambie, toa mambo ya mwili kwa mambo ya roho. Hebu Shika mtu mabega, tingize, mwambie toa mambo ya mwili kwa mambo ya roho, maana mwili haielewi hata kidogo mambo ya kiroho. Na misunderstanding inapatikana wakati tuna step in na our physical life, wakati tunaingia na mawazo yetu, wakati tunaingia na fikira zetu, tunakosa kumwelewa Mungu. Mambo yote yanahusiana na Mungu inahitaji roho. Akasema, kumbuka, is it Matthew 18:18? Kuna vitu hapa duniani tumepewa mamlaka, lazima tufanye nini? Tufungue. Lazima tufanye nini? Tufungue katika ulimwengu wa kihalisi, ndio katika ulimwengu wa kiroho tumezifungulia. Sasa sikiliza hapa, they are prophetic actions. Tunapaswa tuelewe, Wakristo hatufanyi vitu. Mwaka huu acha kila kitu utafanya, do it by faith, let it be prophetic. Hata kutoa yako sadaka, wacha kuja kutoa sadaka kwa sababu watu wanatoaga. Ibadilishe, useme kutoa kwangu ni kufungua, ninafungua. Nataka kufungulia pesa zangu katika ulimwengu wa kiroho, nataka iachiliwe. Ni kutoa, ninatoa, ninataka wateja wangu waachiliwe. Maana vitu vyetu Mungu haweki kwa mfuko, Mungu anaweka katika ulimwengu wa roho. Vitu vyetu vimewekwa huko. Wakati Danieli aliazimia kuomba, vitu viliachiliwa. Viliachiliwa wapi? Kwa roho, katika anga. Havikuachiliwa katika ulimwengu wa kihalisi, lakini hivyo vitu vilikuwa vinahitaji ufunguo wa kufunga na kuomba. Alipoazimia kufunga na kuomba, hiyo ndio ilikuwa funguo, vitu vikaachiliwa. Na kwa sababu Mungu wetu ni roho, haleti hapa duniani, analeta katika ulimwengu wa kiroho, maana sisi ni roho. Analeta katika ulimwengu wa roho, anaachilia huko, maana huko ndio mapepo iko, huko ndio mashetani iko, inakimbia kushindana na hiyo katika jina la Yesu. Leo nimekuja nikuambie, wacha kutoa kwa nyumba ya Mungu, wacha kungojea Mungu kwa uwanja wa basi na unataka ashuke kwa njia ya ndege. Hapana, kama anakuja na ndege, enda kwa uwanja wa ndege. Kama anakuja na basi, enda kwa stage ya basi. Kwa nini unangojea ndege kwa stage ya basi? Na ndio imefrustrate Wakristo wengi, ndio imediscourage Wakristo wengi, maana wanamngojea kwa stage ashuke na ndege. Ndege hazishuki huko. Mungu wetu ni roho. Mwanamke akasema sina. Geukia jirani yako mwambie, mara ngapi umesema sina? Na umuulize jirani, wakati ulikuwa unasema sina ulikuwa unamaanisha nini? Ambia jirani, wakati ulikuwa unasema sina ulikuwa unamaanisha nini? Ni kweli hauna? Geuka mwenzako mwambie, inategemea ulisimama wapi ukiongea. Inategemea ulisimama wapi. Waibrania 12:1, imani ni kuwa na uhakika ya mambo tunayotarajia tusiyo yaona. Inategemea unaongea ukiwa wapi. Ni mara ngapi umejifungia baraka zako? Ni mara ngapi umefungia vitu vyako kwa kutumia neno sina? Maandiko yanasema mwanamke akasemaje? Sina. Ehe, ni wapi hapo tumalize? Akasema sina mkate. Sina nini? Ila konzi ya unga katika pipa. Unga ndio inaleta mkate. Unga ndio inapika mkate. Unga ndio inapika mkate. Ndio kama zako mwambie inategemea pia vile unaangalia vitu. Akasema ila kozi ya unga katika pipa na mafuta ina gani? Kidogo tu katika kachupa. Tufanye aje? Sema tukule, tumeze, tukufe. Yaani hata yenye ako nayo hana matumaini nayo. Nataka uangalie penye alisimama na kenye ako nayo, kwa sababu tayari amesema sina, tayari iko na kifo hiyo chakula. Kwa sababu gani?
Hata kenye yako nayo anasema nitakula na kijana yangu alafu tukufe. Jambo la pili, hakuona muujiza. Na kumbuka Mungu ndiye ametumana pale. Akasema ni kidogo imebaki, tutakula alafu tukufe. Hii inamaanisha nini? Tusipomwelewa Mungu na tuchukue hatua za kiungu, hata ile kidogo tunabakiji nayo huwa haitatui ile shida tulikuwa tunataka itutatulie. Mara nyingi tunakosa kumwelewa Mungu, tunakwama na kenye tuko nacho, na Mungu anaitisha na tunabaki nayo na haitatui shida zenye tulikuwa nazo. Sasa kama ukikula utakufa na pia usipokula utakufa. Sasa afadhali usikufe na chakula kwa tumbo, patia huyu mwenye yako. Ama unaonaje kama ni wewe? Akikula, asipokula, sasa haina haja akufe na chakula. Okay, mwenzako mwambie haina haja ukufe na chakula. Mwambie mwenzako haina haja ukufe na chakula. Ni watu wangapi wamefika kiwango cha kuongea kazi zao hakuna kitu inafanya? Masaa imeruhusu nikimbie mbio mbio nimalize nikupe hizo point. Verses 13, tuende kazi. Elijah akamwambia, number 1, uko na shida ya uoga. Shida yako mama ni nini? Shida yako ni nini? Na ni nani analeta uoga? Timotheo inasema hatukupewa roho ya nini? Mali shetani yako anatawala na nini? Shetani anatawala na nini? Uoga. Mungu anatawala na nini? Imani. Shetani anatawala na nini? Uoga. Mungu anatawala na nini? Imani. Utajuaje shetani ametembea kwa maisha yako? Uoga. Kila mara unapotekwa nyara na uoga, hakuna lugha ingine, umetekwa nyara na shetani. Maana shetani anatumia uoga. Lazima uogope pia kucontrol. Na Mungu lazima uamini ndio upate muujiza. Namba 1 mwaka huu, wacha kuogopa. Elijah akamwambia usiogope. Geukia jirani yako mwambie usiogope. Geukia mwenzako mwambie usiogope. Watasoma watoto wako, mwambie usiogope. Nyumba mwaka huu utalipa. Usiogope, utafanya vizuri. Usiogope. Inua mkono usema siogopi. Sema siogopi. Sema sijapewa roho ya uoga. Sema nimepewa roho ya ujasiri, roho ya imani, roho wa Mungu. Sema uoga ni ya shetani. Sema chukua uoga yako. Uoga chukua. Hiyo ni kumaanisha kwamba uoga ni kizuizi cha miujiza yako. Hii inamaanisha kila mara shetani anaposikia Mungu anataka kukufanyia muujiza, anakimbia na kuletea uoga ili ule muujiza usifanye nini? Usifanyike. Uoga. Ukiwa mwenzako mwambie ukiwa na uoga usifanye chochote, wacha. Akamwambia mtu wa Mungu, akamwambia mama, wewe ni mwoga, usifanye nini? Usiogope. Haleluya. Usiogope nafsi yangu na mwanangu. Usiogope. Enda ukafanye kama ulivyosema. Alisema aje? Ni pointi gani ambayo Elijah amechukua? Pika, kula. Hapo kwa kupika. Enda fanya nini? Pika kama vile ulisema. Enda pika. Haleluya. Enda pika kama vile ulivyosema. Lakini tunabadilisha maneno. Ilikuwa upike, ukule, ukufe. Sasa nataka upike, uishi. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka upike, uishi. Akamwambia, lakini unifanyie kwanza. Sasa hapa point ya pili ni between ulicho nacho na Mungu, nani utampa first priority? Level ambayo tumefika na sisi ni Wakristo, bado tunasumbuka, bado tunasumbuliwa na what we have, na tulicho nacho tumechukulia kuwa ni cha dhamana sana.
Kushinda Mungu, na tulicho nacho tutakula na bado tutakufa. Huyu mwanamke alithamini sana chakula yake, ile unga yake, ile mafuta yake. Lakini tukimuuliza tuambie kuhusu unga na mafuta, anasema nitapika nikule tukufe. Hiyo inatuambia nini? Moyo wake alikuwa ameuweka kwa vitu. Leo nimetuma niwaambie mwaka huu, ili Mungu apate nafasi yake kwa maisha yako. Tafadhali wacha kuweka vitu kwa moyo. Kupenda pesa inaleta shida. Mali tulizo nazo tumezithamini sana kushinda Mungu. Na kila mara kile ambacho ukikithamini kushinda Mungu hautampatia Mungu. Na Mungu lazima naye anasema na mimi wewe nataka kufanyia muujiza. Muujiza huko wewe ndio utakitaka, unadetermine nini? The miracle. Either itatendeka ama itatendeka. Miujiza zingine zimefichwa kwa action. Miujiza zingine zimefichwa kwa giving. Sema giving. Muujiza wa mama uko wapi? Kwa giving. Muujiza wa mama uko wapi? Kwa kutoa. Maana ana shida ya kenye yako nacho. Na sasa Mungu anataka kumpatia nyingi. Akamwambia na unipikie kwanza mimi mkate mdogo, ukaniletee ukipika. Kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Mwaka huu ninakuomba, patia Mungu nafasi ya kwanza kwa moyo wako. Patia Mungu nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Nisikilize. Patia Mungu nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Akamwambia enda mara ya kwanza napika nikule. Elijah akamwambia ifanyike hivyo mambo ya Mungu. Lazima umweke Mungu mbele, wacha kumweka Mungu nyuma. Akamwambia hapana, pika nile, pika ule. Pika nile, pika ule. Sio pika ule ukufe. Muujiza itafanyika, lakini pika, weka Mungu kwanza, mwamini Mungu kwanza, mtumainie Mungu kwanza. Ukimalizana na hiyo, then ngojea Mungu kwa maisha yako. Pekea mbele mtumishi wa Mungu, nile kwanza, nikishakula wewe ndio upike ule. Sikiliza, muujiza haukukuwa kwa kupika wa kule, muujiza ulikuwa pika mtumishi wa Mungu ale. Hapo ndio muujiza ilikuwa. Sio kila matoleo ni ya kawaida, matoleo ingine imebeba muujiza wako. Pika lile, muujiza ulikuwa hapo. Muujiza huko kwa upike kule, muujiza ulikuwa kwa pika mimi nile. Aha. Kisha ujipikie kule nafsi yako na mwanao. Mstari wa 14 tusome tunapoenda malizia. Kama tuko pamoja sema amina. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli, sasa Mungu anaingishwa hapa. Geukia mwenzako mwambie sasa tunaingisha Mungu. Aha, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Aha. Pika uniletee kule, alafu pika ule. Lakini sikiliza, baada ya kuambiwa pika pia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anampatia message ya Mungu. Message ya Mungu. Anamwambia kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli aseme hivi, anasema hivi, lile pipa la unga pale penye unaweka unga halitapunguka, halitafanya nini? Halitafanya nini? Halitapunguka. Giving inaondoa kupunguka. Oh, haleluya. Chukua hizi point nimalize haraka haraka. Muujiza wa kwanza, kutoa kunaondoaga kupunguka kwa kenye uko nacho. Kutoa kunaondoa kupunguka. Ule mwanamke aliogopa kutoa maana ilikuwa kidogo, lakini Mungu anataka kumletea isipungue hiyo unga. Na utafanyaje ndio unga isipungue? Pika, pea mtumishi wa Mungu. Pika Mungu kwanza mara moja. Hapo Ndipo muujiza wako huko. Akamwambia, kwa maana ile pipa ya unga haitafanya nini? Haitapunguka. Number one, giving inaondoa kupungukiwa, maana umekaa nayo na bado unapungukiwa. Umekaa nayo, umekwama nayo, umekatalia nayo, lakini bado unafanya nini? Bado unapungukiwa. Leo tunataka kuondoa roho ya kupungukiwa. Tunataka kutoa tusipungukiwe. Tunataka tutoe leo, kesho tutoe. The more tunatoa ndivyo inaongezeka. Leo nataka kumwamini Mungu ambaye ni when you give haitapungukiwa. Leo nataka niamini mtu asipungukiwe. Haleluya! Kulingana na somo ya leo, hiyo ndio neema Mungu ameachilia ya huyu mwanamke wa Sarepta. Ukitoa pipa ya unga haitapungukiwa, wateja watapungukiwa, faida haitapunguka, wateja watapunguka, kazi haitategemea, kazi haitaisha. Oh, haleluya! I wish kungekuwa na watu wanaelewa. I wish kungekuwa na ufahamu hapa, kwa sababu mwaka huu sitaki upungukiwe. Sitaki upungukiwe. Akasema na ile pipa haitafanya nini? Haitapungukiwa, wala ile chupa ya mafuta haitaisha. Haitafanya nini? Is that not a miracle? Hiyo sio muujiza? Hiyo si muujiza? Si huo ni muujiza? Hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi, ilikuwa inanyesha miaka ngapi? Ilikuwa inanyesha miaka ngapi? Ilikuwa hainyeshi miaka ngapi? 3.5. So unga kwa ile pipa, container si kubwa, container ni kidogo, sawa sawa, lakini kila siku atachota na haitawahi fanya nini? So kumaanisha anaipataka juu, anachota, akienda akirudi anapata imejaa for 3.5 years. Mafuta ya 2 liters alikula miaka 3.5. Mafuta ya 3 liters, hiyo haiwezi kuwa 3 liters. Kachupa, anatumia neno kachupa. Mafuta kidogo alitumia miaka 3.5. Unga kwa ile pipa yake kidogo, kwa sababu si familia kubwa, ni ya watu wawili. Natumai kapipa kao kakuwekea unga kalikuwa kadogo.
Walikula kwa miaka 3.5. Tunamtumikia Mungu wa miujiza, na hiyo miujiza imefichika. Ninakuombea umuelewe Mungu vile anafanya kazi. Ninakuombea tu umuelewe Mungu vile anafanya kazi. Ninakuombea umuelewe Mungu vile anafanya kazi, na upatie nafasi ya kufanya miujiza kwa maisha yako. Biblia inasema pipa nile, lazima wewe ufungue hapa duniani, ndio ile pipa yako ya ulimwengu wa kiroho ambayo Mungu amesupply huko, aachilie. Baba, nisaidie nikuelewe
vile unafanya kazi. Nisaidie nikuelewe vile unafanya kazi. Maana kuna miujiza itanitendekea ikiwa nitamuelewa Mungu. Ni miujiza ngapi nimekosa kwa sababu sikuelewa vile Mungu anafanya kazi. Niliona Nigeria mmoja hao ambao wanafanya hizi ma content creator hao. Alikuwa na pesa mingi sana. Akaendea mtu ya boda. Sijui alimuongelesha aje. Kuna watu wanazunguka wakipeana pesa lakini wanajaribu moyo wa mtu kwanza, si ndio? Akaendea huyu mtu wa boda. Sijui ni pesa alimuomba ama ni lini alimuomba. Alikuwa anataka pima moyo wake kwa sababu alikuwa anataka kumpatia pesa. Yule mtu wa kwanza wa barabara akamuongelesha vibaya. Akamwambia toka, uchumi ni mbaya, mambo ni mbaya, nini nini, wachana na mimi. Akaendea the next. Akaongea na yule wa pili. Ule wa pili akakubali. Alipokubali akamwambia nilikuwa nataka kupima moyo wako. Akatoa 10,000 akampatia. Bwana Yesu asifiwe.
Akatoa pesa nyingine akampatia. Ule jamaa alianza kulia na kitu kidogo. Yule mwingine alikuwa anaangalia kisi vibaya, na huyu jamaa alikuwa amebeba lita 5 ya mafuta. Akamwambia zaidi ya hiyo ninakuongezea mafuta ya lita 5.
Aliulizwa hili swali.
Ni nini unaweza taka kufanyia jamii yako? Ni nini unaweza taka kufanyia jamii yako? Ni pesa ngapi ukipewa unaweza taka ufanyie jamii yako kitu? Nafikiri akaruka akakatana na hiyo, akakatana na hiyo. Ule wa pili akakubali, akamwambia ni pesa ngapi nikikupea unaweza furahisha jamii yako? Akasema ukinipatia 5,000 na kuambia nitafurahisha jamii yangu, nitaenda nifanye hivi, nitaenda nifanye hivi, nitaenda nifanye hivi, nitaenda nifanye hivi, nitaenda nifanye hivi. Alipomaliza akamwambia ninakupatia tabu, akampatia 10,000 na akampatia mafuta ya lita 5. Ule jamaa mwingine alihisi kulia, alihisi vibaya, maana hakuelewa vile vitu ilikuwa inafanyika. Na ndio maana ninasema ni mara ngapi miujiza imenipita kwa sababu sikuelewa vile Mungu anafanya kazi. Ninaombea kanisa la Winners mwaka huu tumuelewe Mungu vile anafanya vitu. Tukimuelewa maisha yetu itabadilika. Tusome tumalize. Maandiko nasema nafsini mwako pamoja na mtoto yako. Akasema lile pipa la unga litasi, siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi itaisha. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elijah, na yeye mwenyewe na Elijah na nyumba yake wakala siku nyingi. Ni watu wangapi walikula? Halo, ni watu wangapi walikula? Watatu. Mama, kijana, Elijah. Walikula siku ngapi? Walikula siku ngapi? Nijibu, walikula siku ngapi? Siku nyingi. Na yeye alikuwa kule siku ngapi? Moja na wakufe. Lakini wakati alipatia Mungu nafasi, walikula siku nyingi. Oh, haleluya! Walifanya nini? Walikula siku nyingi. Biblia inasema ya kwamba wakakula siku nyingi, lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Elijah. Saa zingine ninaomba katika jina la Yesu, Mungu amenituma hapa, ninamwakilisha Mungu. Mengi ninayoyaongea sio yangu, ni Mungu amenituma nikuongeleshe. Ukiniangalia nisemeo naongea, utakosa muujiza wako, utakosa ushindi wako. Lakini ukiangalia Mungu anatumia mtumishi wake kuongea maneno yake. Biblia inasema ya kwamba ikatendeka kama vile ilivyonenwa neno la Mungu kupitia kwa kinywa cha nabii Elijah. Kumaanisha Mungu anaongea kutumia kinywa cha mtumishi wake. Tukielewa, tumemwelewa Mungu na neno lake linaenda tembea katika maisha yetu. Andika vitu hizi. Number one, when it comes to giving, you need understanding. Give out of understanding. Don't just give. Number two, you need revelation to give. Unahitaji ufunuo wa kutoa. Hii ni mambo ya Mungu, hii si mambo yetu. So unahitaji ufunuo na kuombea ufunuo na kuombea ufahamu. Number three, you need the knowledge of giving. Unahitaji kutoa kwa nguvu ya kuelimika, ya elimu. Hallelujah. Hallelujah. Giving is obeying God. Ni Mungu alitumana kwa yule mwanamke. The more yule mwanamke aligive, alimtii Mungu. So giving is obeying. Every time you give in this ministry, let me tell you, you are obeying God. Unamtii Mungu. Ni nini yule mwanamke alifanya? Alimtii Mungu kupitia kwa mtumishi wa Bwana. Maana Mungu alisema nimemweka akulishe. So alimtuma akatoa, alimtii Mungu. So tunatoa kutii Mungu. Jambo lingine, giving is also serving God. Kumlisha mtumishi wa Mungu alikuwa anamtumikia Mungu. Chochote
You are serving God. Sikiliza, sio Elijah alijituma, Elijah alitumwa na Mungu. So tutasema Elijah ni project ya Mungu kwa huyu mwanamke. Amen. Elijah ni nani? Project ya Mungu ya huyu mwanamke, ni project ya Mungu. Leo nimekuja kusema chochote unafanya kanisani, chochote unafanyia mtumishi wa Mungu, ujue you are serving God. Unamtumikia Mungu. So giving is also serving God. Hallelujah. Hallelujah. Giving also brings miracles. Miujiza hupatikana pia kwa kutoa. Huyu mama alikuwa akule akufe. Sasa alikula siku nyingi. Kwa nini alikula siku nyingi? Hakuomba, hakufunga, alitoa katika nyumba ya Mungu akapata muujiza wa chakula. Kwa kumwambia kuna kitu inaitwa muujiza wa chakula. Unataka muujiza gani? Ni muujiza gani unataka? Shida yake ilikuwa chakula. Alipotoa akapata muujiza wa chakula. Namba 2, namba sijui ngapi umeandika. Alisema wacha tupike tukule tufe. Lakini Elijah akamwambia pika unipatie uishi. Sikiliza, alipopika akapatia mtu wa Mungu, waliishi. Waliishi, hawakukufa, maana walikula siku nyingi. Hiyo inamaanisha nini? Kuna giving zingine zinaondoa roho ya kifo. Yeah. Tunapika na kijana yangu tukule tukufe. Elijah alipoingia, ukinipea nikule, nikikula nyinyi mtaishi. Na tangu apatie mtumishi wa Mungu waliishi siku nyingi, walikula siku nyingi, waliishi. Hii inamaanisha kwamba kuna matoleo huondoa roho ya kifo. Iliondoa kifo kwa hiyo boma ya mama na kijana. Hapana cheza na kutoa katika nyumba ya Mungu. Hallelujah. So that kind of giving tutasema aje? Walitoa kuishi. They gave to live. Yes. Because they are giving ilisababisha waishi. So they gave to live. Maana they are giving ilileta kuishi. Jambo lingine, that kind of giving ilileta hope, iliwaletea matumaini. Tunapika tukule tukufe. So hawakuwa na matumaini ya kuishi. Sasa baada ya kupatia mtumishi wa Mungu akakula, walipika wakawa na matumaini ya kuishi siku nyingi. Giving inaleta hope, inaleta matumaini. This is what I say. She gave to be a giver. Kwa ufunuo wangu, since that day, huyo mwanamke ni mtoaji mbaya tena sana. Mambo na kutoa usimchezee. Natumai kuanzia siku hiyo hakukuwa anangojea mtu amwambie, mtu yeyote hajiwezi, anatoa mara moja. So alitoa akakuwa mtoaji. Wengine muujiza wako wa kukuwa mtoaji iko kwa kutoa. That's why kanisani giving iko na vita kali sana. Iko na vita kali sana. Kuanzia siku hiyo, hiyo mwanamke alitoa. Na tutajuaje alitoa? Alitoa kwa Elijah siku nyingi, maana Elijah alikula siku nyingi. Oh, hallelujah. That kind of giving, she was also exercising her faith. Giving is also exercising your faith. I know unaamini, lakini unahitaji kuweka into action your faith. Hiyo kutoa kwao kulileta mabadiliko. So ni nini kilifanyika? Number one, Mungu alikuwa anajaribu kutoa kwa ule mama. Mungu alijaribu kutoa kwa ule mama maisha yake ya giving.
God was testing ya kwamba unaweza ukaniamini na ulicho nacho, unaweza ukaniamini na kidogo ambayo umebaki nayo. Mungu alikuwa na test imani yake upande ya matoleo. Saa zingine pesa zingine tunaitisha hapa na matoleo mengine inakuwaga ni Mungu anajaribu imani yako aone unaamini sana ulicho nacho ama unaniamini sana mimi Mungu. Mungu alikuwa anataka kujua nafasi yake kwa moyo ya ule mwanamke. Yes. Because giving inatumika sana kujua moyo wa mtu. Mungu alikuwa anataka kujua nafasi yake kwa moyo wa ule mwanamke. Alikuwa anataka ajue, je, ni vitu imechukua nafasi ama mi bado niko na nafasi kwa moyo wako? Lakini tunaona kabla atii kulikuwa na vita katika ulimwengu wa kiroho. Kulikuwa na vita ya nafasi ya Mungu na ya mali. Mali ilikuwa inapigana, hapana. Mungu anasema sonetolee, naye mali inasema hapana, sonetolee, naye mali inasema hapana. Kwa hizo dakika kulikuwa na vita inaendelea kwa nafsi yake, toa usitoe, toa usitoe, toa usitoe. So Mungu alikuwa anataka ajue, je, niko na nafasi kwa moyo wako? Na Mungu alikuwa anataka ajue between unga na mafuta na mimi, nani yako na moyo, nani yako na nguvu, nani unathamini sana, nani unaamini sana kwa maisha yako? Naona Mungu akimwambia, umesema ukitoa utakula ukufe, so ni accept nikule uishi. I'm saying this, allow God to meet your needs. Namalizia nikisema allow God that kind of giving ambao huyo mwanamke wa Sarepta alitoa, alimruhusu Mungu. Sikiliza, Mungu wetu hajilazimishi. Mungu wetu hajilazimishi kwako, maana amekupa nguvu ya kufanya maamuzi. Leo nimekuja kusema ruhusu Mungu akutane na mahitaji yako. Kutoa kwake yule mwanamke, kutoa kwake alimpatia Mungu nafasi ya kukutana na mahitaji yake ya njaa. And the last one, please allow God to do a miracle in your life. Patia Mungu nafasi afanye muujiza kwa maisha yako. Kule kutoa kwake kulisababisha Mungu akafanya muujiza. Kutoa ni kiroho. Kutoa ni kiroho. Kuanzia leo, kanisa la Winners, hapana cheza na kutoa. Hapana cheza na kutoa. Kutoa kunampa Mungu nafasi ya kukutana na haja ya moyo wako. Mungu alikuja wakati gani atolewe? Wakati wa njaa, hakuna mvua, kuna shida. Sikiliza, geukia mwenzako mwambie, sikiliza hii. Wewe unatakaga Mungu akuje kwa wakati wako. Pengine ule mwanamke aliambia Elijah, kuja baada ya miaka 4 nitakuwa nimelima, nitakuwa na chakula nyingi, kuja siku hiyo. Hakuna siku Mungu atakuja kwa wakati wako. Hakuna siku Mungu atakuja kwa wakati wako. Mungu hukuja kwa wakati wake. Mungu huja kwa wakati wake. Na Mungu anaweza kuja wakati uko na shida kubwa kwa nyumba yako. Ndio Mungu anasema hapa ndio nimekuja. Kwa sababu anataka kukufanyia muujiza. Kwa sababu kuna kitu anataka kufanya kwa maisha yako. Lakini leo nimekuja kusema Mungu hatakuja kwa wakati wako. Mungu atakuja wakati wake. Na kila mara ukiona Mungu anabisha moyoni mwako, kuna kitu anataka kukufanyia. Inamisha kichwa chako, chukua dakika chache unapoomba.
Mwema maishani mwa.